Pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Mungu awabariki. Nitawaomba mkutano wote tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunasema asante Baba yetu kwa sababu ya upendo wako mwingi. Kuna kipindi kimepita ambacho kilikuwa ni kipindi cha unabii, na umetuambia unabii ni taa unaotumulikia kwa ajili ya kutuongoza mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Masaa haya na wakati huu tunapoendelea na vipindi vingine, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja na sisi, na mibaraka uliyokusudia Bwana ukaweze kuimwaga ili tuendelee kuzifahamu kweli zako na kuziishi. Asante kwa sababu ni mapenzi yako na utakwenda kutenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Haleluya, mkutano. Basi niendelee kuwaomba usikivu tunapoendelea na kipindi hiki, tuweze kuweka usikivu ili yale ambayo tutayazungumuza ambayo Mungu amekusudia yakaweze kututia nguvu na kutuongoza. Lakini jambo moja kabla sijaendelea, ninahitaji niweze kulisema ili jambo hilo liweze kututia nguvu na kufahamu makusudi zaidi ya Mungu. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Ngoja niangalie fungu ili fungu hili tuweze kulisoma kwa pamoja. Lakini kabla ya hapo, hebu niwakumbushe mkutano, tusome fungu letu kwanza, alafu tutafuata kitabu cha Matendo ya Mitume na nitaeleza kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukifahamu katika kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, na wewe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Inasemaje? Ehe. Sawa. Ehe. Asante. Kwa hiyo msingi wetu au maagizo ambayo Mungu ametupatia kuyazungumuza ni kutengeneza na kuwarejeza watu katika misingi ya kweli. Sikiliza kidogo. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa 33. Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa 33. Nivute usikivu kidogo.
Bwana asema, mara nikatuma watu kwako,
Anasemaje? Kornelio baada ya kuona maono, kianzia mstari wa kwanza, Kornelio anapata maono ya kwamba anapaswa kwenda kumuita Petro, atume wajumbe wakamuite Petro kwa ajili ya kuja kumwelezea yale mambo ambayo alikuwa hajayatenda. Sasa anapotuma wajumbe, anakwenda kumuita Petro, anasema mara nikatuma watu kwako.
na wewe umefanya vyema kuja.
Anasema nawe umefanya vyema kuja.
Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu.
Basi ehe, hebu rudia tena.
Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu.
Hivi unadhani Mungu alikuwepo pale?
Hapana.
Hawajaelewa vizuri. Hebu rudia fungu tena, 33.
Anasema mara nikatuma watu kwako,
Anasemaje? Anasema mara nikatuma watu kwako, na wewe Petro umefanya vyema kuja.
nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu
Lakini Kornelio akatambua ya kwamba mjumbe wa Mungu anapokuwa sehemu, ni Mungu yupo maeneo hayo kwa ajili ya kusema nao. Sasa anasema basi sisi sote tupo hapa mbele za Mungu, tufanyeje?
tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Ehe. Kwa hiyo kumbe mjumbe wa Mungu anapokuwa na maneno ya Mungu ni sawa na Mungu yupo maeneo hayo. Kwa hiyo ningewaomba maneno tutakayokwenda kuyasoma musinitazame, bali mtambue ya kwamba Mungu ana ujumbe aliyoukusudia kwa ajili ya watu wote tulioko hapa na wale wanaosikiliza sauti hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lengo letu ni kutengeneza. Hiyo ndiyo mada na ndiyo tutakayotembea nao katika kambi hili ndani ya hii wiki nzima. Na tumeona mwalimu alikuwa akifundisha unabii, ni masomo ambayo leo yanapuuzwa, watu wanayapuuza na kusema hayo tutaelewa tukifika mbinguni. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Katika kitabu cha Mathayo 24 anzia mstari wa 14 na 15. Watu wanasema masomo kama hayo tutayaelewa tukifika mbinguni. Sasa utaelewa ukifika mbinguni, lakini Yesu anasemaje?
Bwana asema tena, habari njema ya ufalme
Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ehe. 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, anasema lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu,
asomaye na afahamu.
tutaelewa tukifika mbinguni.
Hapana, afahamu.
Asomaye nafanyeje? Na we unaambiwa mpaka ufike wapi?
Mbinguni.
Sasa utaelewaje sasa? Kwa hiyo lazima tujifunze unabii, lazima tuangazie vitabu vya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, maana ndivyo vitabu vilivyobeba siri ambayo Mungu amekusudia. Katika kitabu cha Ufunuo tunapata siri kubwa. Kuna wakati unaweza ukahisi ya kwamba ni kama story, unaelezewa kuja kwa Kristo, kuchukua watu wake, kwenda nao, kurudi, kuweka Yerusalemu. Unaona mbona hizi kama hadithi. Lakini Mungu wetu kama tulivyosoma kitabu cha Isaya 46 na ule mstari wa 9 asubuhi, tukaona ya kwamba Mungu anasema yeye ni Mungu, hapana kama yeye, atangazaye mwisho kuja mwanzo. Kwa hiyo Mungu anatutangazia mwisho, anatuletea mwanzo, anatuonesha habari zote ambazo alikusudia tuweze kuzifahamu na kupitia hizo ziweze kututia moyo kwa ajili ya uzima. Leo nataka nijenge hoja au nijenge mada katika somo ambalo tunataka kujifunza katika mifululizo yetu ya kurudisha watu katika misingi ya dhamani au kuwarudisha watu katika njia ambayo Mungu amekusudia. Leo nataka nizungumzie ibada. Ibada. Katika ulimwengu kuna ibada mbili. Katika ulimwengu kuna ibada mbili. We angalia makanisa yote hayo kama elfu na sehemu, lakini tambua ibada tu ni ngapi? Ni mbili.
2.
Kuna ibada ya Mungu na kuna ibada ya shetani. Hebu nisomee kitabu cha Waebrania.
Waebrania.
Katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 12 utaanzia mstari wa 28.
Neno la Bwana linasema, Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Alinasemaje? Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo nini?
na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Ehe. Kwa hiyo kumbe kuna ibada ya kumpendeza Mungu ambayo wale walio na neema wanatazamia kuja kwa Kristo lazima wafanye ibada yenye kumpendeza Mungu. Tusome kitabu cha Wakolosai, nitengeneze hizi ibada alafu tuanze kutembea. Katika kitabu cha Wakolosai 2 utanisomea mstari wa 23.
Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23. Tumeona kuna ibada yenye kumpendeza Mungu, na Mungu hiyo ibada anataka wanadamu wote wanaotazamia kupata uzima waweze kumtolea Mungu ibada yenye kumpendeza. Lakini kuna ibada nyingine. Wakolosai 2:23 anasemaje?
Bwana asema mambo hayo
Anasema mambo hayo
yanaonekana kana kwamba yana hekima
yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, mliojitungia wenyewe
Ibada. Kwa hiyo kuna ibada watu wanampelekea Mungu, lakini namna ya ibada hizo wamejitungia wenyewe.
wenyewe.
Ibada, Mungu anataka apelekewe ibada yenye kumpendeza, lakini katika kupeleka ibada wanadamu wanataka wapeleke ibada zao kwa kujitungia. Tuliona asubuhi tukaona ya kwamba, hebu tusome kidogo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4. Nataka nitengeneze msingi vizuri, tuone ibada yenye kumpendeza Mungu na maelekezo yake na ibada ambazo wamejitungia wanadamu, alafu tutaona madhara, uone nini maana ya Mungu kuwainua watu ili kutengeneza. Katika kitabu cha Mwanzo 4
Mwanzo 4.
anzia mstari wa 3.
Bwana asema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ehe. Sasa inasema hivi, hapa kulikuwa na ibada iliyokuwa ikiendeshwa. Kumbuka Adamu amepewa ibada na Mungu kwa ajili ya msamaha wa dhambi, na watoto wake wakaelekezwa. Lakini sikia Kaini anachokifanya, anasema Kaini akaleta mazao ya ardhi, alafu sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Habili naye anasema Habili takuwa ni betri.
Sogeza, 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 sogeza. Huku huku nyuma, sogeza nyuma.
Waimbaji ningezani wangekuwa wanaimba hivyo wangechangamka ili kutopoza mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaimba hata mmekaa tu.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba, natamani,
Alikuwa ameomba umkate huu.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda
natamani kwenda mbinguni,
natamani kwenda mbinguni,
kwa Baba. Mbinguni wanatungojea, mbinguni wanatungojea, mbinguni wanatungojea tushinde. Natamani,
natamani kwenda mbinguni.
oh, natamani, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, mkutano.
Amina.
Basi ni marekebisho kidogo, lakini Mungu amezidi kutufanikisha.
Amen.
Kwa hiyo tumeona ya kwamba katika ulimwengu huu ibada zipo aina mbili, lakini Mungu ameagiza wanadamu wamfanyie ibada yenye kumpendeza. Na tukaona katika kitabu cha Wakolosai 2 na ule mstari wa 23 tunaambiwa ya kwamba kuna mambo yanayofanyika katika namna za ibada walizojitungia wenyewe. Kwa hiyo kama kuna ibada za kujitungia, maana yake kuna ibada ambayo Mungu ametoa maelekezo. Sasa katika kitabu cha Mwanzo 4, tuangalie watu wawili waliotoa ibada, tuwachukue kama mfano. Katika kitabu cha Mwanzo 4 anzia mstari wa 3.
Mwanzo 4 mstari wa 3, Bwana asema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Anasemaje? Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi yawe sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Habili naye yeye akaleta wazao wa kwanza. Chukua hiyo point. Habili akapeleka wazao wa kwanza. Endelea tu.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Anasema Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake,
bali Kaini hakumtakabali
bali Kaini hakumtakabari. Subiri kidogo, wala sadaka yake.
wala sadaka yake.
Sasa unaweza kujiuliza, na kuna wakati unaweza ukaona huenda Mungu alikuwa na upendeleo. Kwa nini huyu ametoa sadaka na huyu ametoa sadaka, lakini akubali ya huyu na ya huyu akatae? Wakati huo ukisoma hapo huoni maelekezo kwamba toa hivi, huyu akatoa hivi. Kuna wakati unaweza ukaona kwamba labda ni story ya wahubiri. Sasa tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ni kuonesha sababu, alafu ni kuonesha kwa nini Kaini aliweza kufanya hivyo. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1, tuanzie mstari wa ngapi? Tapendeza vizuri. Tuanzie mstari wa 18. Hii itakaa vizuri zaidi. Nitoe sababu kwa nini Mungu akubali sadaka ya Habili alafu sadaka ya Kaini aikatae. Shida ilikuwa ni nini?
Neno la Bwana lasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa
Inasemaje? Kwamba nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa
si kwa vitu viharibikavyo,
si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu
tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tulioupokea kutoka kwa baba zetu.
usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Endelea tu.
bali kwa damu ya thamani, bali kwa damu ya thamani
Hebu rudia tena. Anasema bali kwa damu ya thamani
kama ya mwana-kondoo asiye na ila,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
asiye na waa, yaani ya Kristo.
Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa ametoa utaratibu jinsi ya kutoa ibada, ya kwamba wanapasa watoe mwana kondoo au damu ipatikane kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini Kaini anataka apate msamaha wa dhambi au apeleke ibada kwa Mungu apate ukubali kama anavyotaka kumfanyia Mungu. Lakini Habili anapata ukubali kwa sababu ibada yake ameifanya yenye kumpendeza Mungu. Na hisi tunaenda tunapata kitu. Kwa hiyo kumbe kuna ibada ambayo taratibu zake Watu wamejitungia wenyewe na wanataka Mungu awakubali.
Wenyewe.
Mungu hawezi kukubali ibada za namna hiyo. Mungu anahitaji wanadamu wamfanyie ibada kulingana na utaratibu aliyouweka. Kwa hiyo tutaonesha utaratibu, baadhi ya taratibu ambazo Mungu ameziweka katika kumfanyia yeye ibada. Nisomee kitabu cha Ufunuo 14. Ufunuo 14 utaanzia mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine
Inasemaje? Anasema, kisha nikaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Huyu malaika anaruka katikati ya mbingu.
mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Alikuwa na injili ya milele. Huyu alikuwa akiwahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa
Subiri kwanza, ujumbe huu hauchagui lugha, hauchagui kabila, hauchagui taifa. Ni ujumbe unaopaswa kwenda kwa ulimwengu mzima.
nzima.
Hebu tusome kitabu cha Matukio kwanza kabla sijaondoka hapo. Na mwalimu asubuhi, kama watu walimfuatilia, alijaribu kuzungumza kuhusu habari ya nguzo.
Ndio
Tusaidie kitabu cha Matukio, vitabu vinavyokuwepo tuwe tunasoma tu moja kwa moja. Alisema ya kwamba, na akatoa nukuu ya kwamba nguzo zetu za imani, nguzo zetu za imani hazipaswi kubadilishwa. Na tukatambua ya kwamba katika nguzo zetu za imani, nguzo ya kwanza tukajifunza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, na akaeleza akasema ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza unawarudisha watu katika ibada ya Mungu wa pekee wa kweli.
wa kwanza.
Kuna nukuu, acha nitafute hapa alafu tuweze kuisoma ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo lazima tutambue ibada yenye kumpendeza Mungu, na tutakapoweza kutambua ibada yenye kumpendeza Mungu, watu warudishwe katika ibada hiyo ya kweli. Watu warudishwe katika taratibu za kumfanyia Mungu ibada ambazo ameweka, na sio taratibu ambazo wanadamu wamejiwekea wenyewe. Vumilie tu kidogo hapa. Naona vitabu kama vinatofautiana. Nataka kile chenye ukurasa wa 5, vipo aina mbili. Maana naona hiki kinaanzia sura ya pili, sura ya kwanza. Kuna sehemu napataka, hapana, sio hapo. Nisahau kuandika kurasa za Kiingereza, bora zingetusaidia kidogo. Hebu nione hiki. Asante. Samahani, ni mimi tu ndio nilikuwa nimechanganya kidogo. Ni ukurasa wa 5, ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5, sura ya 5, ukurasa wa 57. Wale ambao wana vitabu tofauti, kurasa huwa zinatofautiana. Angalia sasa alafu usome Hapa.
Ndiyo, ni sura ya 5 kurasa 57 kipengele kinasema Ufunuo 14 ni nanga kwa watu wa Mungu.
Anasemaje?
Ufunuo 14 ni nanga kwa watu wa Mungu.
Anasema Ufunuo 14 ni nanga kwa watu wa Mungu. Endelea sasa.
Anasema katika siku hizi za mwisho
Anasemaje? Katika siku hizi za mwisho
ni jukumu letu kujua kwa hakika
ni jukumu letu kujua kwa hakika
maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza,
maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
wa pili na wa tatu. Shughuli zetu zote
Shughuli zetu zote
zingepaswa kupatana na neno la Mungu.
zingepaswa kupatana na neno la Mungu.
Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na yule wa tatu ni ujumbe uliounganika
Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na yule wa tatu ni ujumbe uliounganika na umefunuliwa katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo, kuanzia mstari wa 6 hadi mwisho wa sura.
na umefunuliwa katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo tangu mstari wa 6 hadi mwisho wa sura.
Endelea tu.
Anasema wengi wa wale waliopokea na kukumbatia ujumbe wa malaika yule wa tatu
Anasemaje? Sikiliza vizuri. Anasema wengi wa wale waliopokea na kukumbatia ujumbe wa malaika watatu,
hawakuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili.
kwamba kumbe walikuwa hawana uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili. Endelea tu.
Shetani alilifahamu hili, alilifahamu hili, alilifahamu hili,
Shetani, shetani, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba tuna ujumbe wa ulimwengu, ujumbe wa yule malaika watatu anayetangaza onyo, lakini kumbe tukawa hatuna ufahamu ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili, na shetani analifahamu hili. Endelea, anasemaje?
na jicho lake lilikuwa juu yao ili kuwapindua na kuwatupa chini.
Aha. Endelea tu. Aha.
Lakini malaika yule wa tatu alikuwa anawaelekeza kwenye chumba cha patakatifu patakatifu.
Lakini malaika yule watatu, malaika watatu anawaelekeza watu katika chumba cha patakatifu pa patakatifu.
Na wale ambao walikuwa na uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili uliwaelekeza kwenye njia iendayo katika hekalu la mbinguni.
Aha. Aha. Aha.
Wengi waliouona mnyororo mkamilifu wa kweli ulio katika ujumbe wa malaika hao na wakapokea kwa furaha, walipokea ujumbe wa malaika wote hawa kwa mpangilio wake.
Sawa. Aha. Komea tu hapo. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili ulikuwa unawaelekeza watu wapi? Kama tunasikiliza vizuri, unawaelekeza watu
Baada
kwenye ibada. Sasa turudi Ufunuo 14:6. Tunataka tuangalie ibada ya kweli, watu wanaopaswa kumfanyia Mungu kwa kufuata maelekezo. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 anasemaje?
anasema, kisha nikaona malaika mwingine
Na wa 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, anawahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Tena anasema kwa sauti kuu, anasema mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye,
Tunaambiwa tumsujudie yeye,
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sikiliza vizuri. Ujumbe huu unaturudisha katika ibada, unaturudisha katika kumjua Mungu wa pekee wa kweli, na unatupatia utaratibu wa kumwabudu huyo Mungu wa pekee wa kweli. Inasema tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Leo watu ukiwauliza, huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji, watakwambia ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nafsi tatu za milele. Ndiyo Mungu mungapi?
Mmoja.
Ni huyo ndiye aliyefanya chemichemi, aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini Biblia inamueleza kuwa ni nani. Lazima tutambue, alafu tumfanyie ibada.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24. Ufunuo tutarudi.
Matendo ya Mitume 17:24.
Matendo ya Mitume 17:24 linasemaje?
Neno la Bwana lasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
Ehe. Sasa sikiliza vizuri. Unajua nasema kwamba Biblia huwa naipenda. Biblia naipenda kwa sababu ukiisoma kwa uaminifu hautatumia akili yako kuwa unapata jibu, lakini akili yako itashughulika na Biblia ikupe jibu. Sasa anasema Mungu aliyefanya mbingu na nchi,
anasema na vitu vyote vilivyomo,
na vitu vyote vilivyomo,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono
Tunaambiwa Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote. Na Ufunuo 14 inasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaambiwa huyo ni Bwana wa mbingu na nini?
na nchi.
Si lazima tumjue huyo Bwana wa mbingu na nchi, maana huyo Paulo anathibitisha ndiye aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio
Yohana wa Ufunuo anasema huyo ndiye anayepaswa kusujudiwa. Hebu nisomee kitabu cha Luka 10:21, tuone huyo Bwana wa mbingu na nchi ni nani. Na tunapomtambua lazima sasa tujue anataka apelekewe ibada kwa namna gani.
Luka 10:21.
10:21 kitabu cha Luka linasemaje?
Neno la Bwana lasema, saa ile ile,
Sasa Yesu, hebu anzia mstari wa 20 tupate kakisa kidogo, alafu nieleze.
mstari wa 20 anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Anasemaje? Yesu amewatuma wanafunzi wake, walipokwenda huko wakatoa pepo. Sasa wanakuja wanamwambia Yesu, hata pepo wanafanyaje?
wanatutii,
Wanatutii. Yesu akasema msifurahi pepo wanavyowatii.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Hiyo ndio wanapaswa wafurahi. Sasa nenda fungu nalohitaji.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu
Sasa saa hiyo hiyo Yesu akashangilia kwa sababu wanafunzi wake wameweza kutimiza agizo. Anasema saa hiyo hiyo Yesu akashangilia kwa Roho Mtakatifu.
akasema,
Sasa tumusikilize Yesu akasemaje?
nakushukuru Baba, Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Nakushukuru nani? Yesu anasema hivi, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
na nchi,
Na Paulo amesema hivi, Mungu aliyeumba ulimwengu kwa kuwa yeye ni Bwana wa mbingu na nini?
na nchi
Sasa Yesu anakuja kutupa jibu, huyo Bwana wa mbingu na nchi ni nani?
ni Baba.
Hebu rudia tena.
Anasema
Anasemaje?
saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasemaje?
akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi.
kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili.
Komea tu hapo. Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia Mungu wa pekee wa kweli anayepaswa kusujudiwa, aliyeumba ulimwengu na vitu vyote, ni Baba, sio Baba, Mwana na Roho. Na leo watu kizungumza hivyo, mwalimu amejaribu kutoa historia ya fundisho hili la kumuunganisha Mungu awe na nafsi tatu. Hebu nichukulie kitabu hicho Nuru kwa Kanisa, nisomee ukurasa wa 86 aya ya mwisho. Vitabu tunavyo lakini hatusomi. Tukisema shindwa nitumie kauli gani ili ujumbe ufike. Vitabu vya roho ya unabii tunavyo na vinauzwa, lakini watu juhudi wameweka katika lesoni na sio katika vitabu vya roho ya unabii. Kwa hiyo anapozungumza na mtu anakupa mawazo, anakupatia mawazo. Sasa soma ukurasa
Nimekupa 89. Nisomee aya ya kwanza kabisa hapo. Yesu amesema hivi, anamshukuru Baba ndiye Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo yeye ndiye aliumba mbingu na nchi. Tutakuja tukuone aliumbaje. Soma, anasemaje?
Anasema
Taja sura na ukurasa ili wale wanaoandika.
ni sura ya 10, inasema imani kwa Mungu aliye hai,
Ehe. Inasema imani kwa Mungu.
aliye hai.
Sasa soma sasa. Anasemaje?
Kurasa wa 89 aya ya kwanza anasema maandiko matakatifu
Ehe. Anasemaje? Maandiko matakatifu.
kuonyesha dhahiri.
Hiki ni kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia, kinapatikana kwa jina hilo Nuru Safarini, kinapatikana kwa jina hilo na Nuru kwa Kanisa. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vimepatikana kwa majina hayo, lakini ni kile kile. Soma sasa, anasemaje?
Anasema maandiko matakatifu kuonyesha dhahiri uhusiano
Ehe. Maandiko matakatifu huonesha dhahiri uhusiano baina ya Mungu na nani?
baina ya Mungu na Kristo,
Anasemaje?
nao kudhihirisha wazi nafsi ya kila mmoja.
Ehe. Nayo inadhihirisha wazi nafsi ya kila mmoja, sio nafsi zote ni moja, nafsi ya kila mmoja inabainishaje?
Mungu ni baba wa Kristo,
Mungu ni baba wa Kristo, Kristo ni mwana wa Mungu.
Kristo ni mwana wa Mungu.
Hiyo hata akili ya kulia ugali hauna haja hata kusema sielewi. Mungu ni baba wa Kristo, wewe unaambiwa Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Alafu Kristo ni mwana wa Mungu, unaambiwa Kristo ni Mungu mwana. Alafu unasema unajua ndugu ni Kiswahili tu. Sema nyinyi mnafuatilia ni Kiswahili hivi, nikisema mwana wa Mungu na Mungu mwana, hivi kuna shida? Ni Kiswahili tu. Alafu muda huo huo huyo Mungu mwana ndiye anatengeneza Mungu mmoja. Sasa ukiuliza mwana wa Mungu anakuwa ni nani? Na imeenda mbali zaidi, unaambiwa ukisema tu Mungu, ukisema tu Mungu umetaja Baba, Mwana na Roho, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Si ndivyo? Sasa nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 anzia mstari wa 9 na wa 10.
Wathesalonike wa kwanza,
Lazima Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 9 na wa 10.
Wathesalonike wa kwanza 1 anasema
Sikiliza vizuri.
neno la Bwana anasema, kwa kuwa wao wenyewe
Inasemaje? Kwa kuwa wao wenyewe
wanatangaza habari zetu,
wanatangaza habari zetu,
jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu,
jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu.
mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai
Sasa hapo wao wanaweka ni Baba, Mwana na Roho.
na Roho
Yaani ukisema Mungu wanasema umetaja Baba, Mwana na Roho. Sasa Paulo anawaambia watu wao kwamba waliacha sanamu wakamgeukia Mungu wa kweli. Sasa sisi tuweke Baba, Mwana na Roho, alafu uone inavyokuja kukataa. Kwa hiyo wakamgeukia Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Endelea.
aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe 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 kutoka mbinguni.
Ehe. Alafu nani? Nani? Ehe. Sasa mwanae anakuwa ni nani? Huyo mwana wa Baba, Mwana na Roho atakuwa nani? Si Mungu ni Baba, Mwana na Roho? Maana bila Baba, Mwana na Roho hatuna Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho ana mwanae ambaye tunamngojea aje. Atakuwa mwanae ni nani?
Ayubu.
Si unaona unashindwa kuelewa vizuri? Kwa hiyo lazima watu tutambue ya kwamba Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu Kristo ni mwana wa Mungu. Na hapo ndipo tunapata uzima wa milele. Yohana 17:3.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 17:3
Neno la Mungu linasema
inasemaje?
Yohana 17:3,
Yohana 17:3.
Bwana asema, na uzima wa milele
Aha. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa Yesu Kristo alitumwa kama nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14. Lazima tumjue Mungu wa pekee wa kweli, sio Baba, Mwana na Roho. Sasa na huyo Kristo aliyetumwa ni nani?
Neno la Bwana linasema
Inasemaje?
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Anasema na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa huyo Baba amemtuma mwana.
Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Hajatuma Mungu mwana. Baba amemtuma mwanaye kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo 17:3 tunasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli, ambaye huyu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Sasa tunaona Yohana anatuambia aliyetumwa ni Baba, alimtuma mwanaye. Kwa hiyo Mungu wa pekee wa kweli ni Baba na Yesu Kristo ni mwanaye aliyetumwa. Hivi tunaona Biblia ambavyo inaleta burudani.
Ndio.
Lakini katika Wakolosai nichokoze kidogo. Nisomee katika kitabu cha Wakolosai 3. Paulo anasema tujiadhari na mbwa. Nakwambia hao mbwa ni watu gani?
Wakolosai 3.
Wafilipi, samahani, ngoja nifike. Wafilipi 3 mstari wa 2.
Neno la Bwana lasema.
Inasemaje?
Wafilipi 3.
3 mstari wa 2 kitabu cha Wafilipi.
Neno la Bwana lasema, jihadharini na mbwa.
Linasemaje? Jihadharini na mbwa. Hebu subiri kwanza. Hivi unadhani Paulo anaweza akaambia watu wajihadhari na hizi mbwa zinazobweka hizo? Yaani atumie muda kuandika aseme jihadharini na mbwa hizo. Sio hizo. Sio hizo. Unajua kila andiko nimekuja kuona tuwe tunapata muda tu wa kutafakari. Unasoma kwa kipande, unatafakari na kuomba, unaweza ukaona kila nukta inakuwa na maana kabisa na inaweza ikakufungulia kitu. Sasa anasema jihadharini na mbwa. Sasa hao mbwa ni watu gani? Somee kitabu cha Isaya.
Isaya
Ngoja nifike nikupe andiko katika kitabu cha Isaya. Ngoja nifike nikupatie andiko katika kitabu cha Isaya 56 anzia mstari wa 10.
anasema walinzi wake ni vipofu,
Anasemaje? Sikiliza, anasema walinzi wake ni vipofu. Tunapozungumzia walinzi, tunazungumzia watu waliokabidhiwa majukumu ya kuchunga watu wa Mungu. Anasema walinzi wake ni vipofu.
wote pia hawana maarifa,
Anasema wote pia hawana maarifa.
wote ni mbwa waliobubu,
Wote ni mbwa. Si tumeambiwa tujihadhari na nini?
na mbwa
Anasema hao walinzi wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, wanaota ndoto, wanalala, wanapenda usingizi.
waliobubu hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Na hao
Na hao wa nini?
ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Hao. Kwa hiyo Paulo anaposema tujiadhari na mbwa, anasema tujiadhari na wachungaji wasiolijua neno, ambao hawa wanawapeleka watu katika ibada ambayo wamejitungia wenyewe, na muasisi wao akiwa ni shetani. Hivi unajua shetani alikuwa anahitaji kuabudiwa. Shetani alikuwa anataka kuwa kama Mungu. Hebu soma kitabu cha Isaya.
Isaya,
Huyu shetani ndiye amekuja kuharibu ibada za watu wa Mungu, na wanajiona wako salama, na pale wanapoambiwa ukweli wanasema ya kwamba nyinyi mnatutukana, mnatutukana. Unajua maandiko yanaposomwa kama yalivyo, yanapofika kwa watu yanaonekana kama ni nini? Ni matusi. Tusi. Isaya 14 anzia mstari wa 12.
neno la Bwana lasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Anasemaje? Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako,
Wewe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mikutano katika pande za mwisho wa kaskazini.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitafanana na yeye aliye juu
nitafanana na yeye aliye juu.
juu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ajenda ya shetani. Licha ya kwamba amefukuzwa, lakini moyoni mwake aliendelea kuwaza ya kwamba nitakiinua kiti changu. Kiti ni mamlaka. Atainua mamlaka yake juu. Tena anasema kupita nyota. Nyota ni malaika. Anasema malaika wale atapita juu, lakini sio wao tu, atataka fanane na Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anaabudiwa, na yeye atataka afanyeje?
Aabudiwe.
Aabudiwe. Sasa unadhani anapokuja katika ulimwengu huu atakaa yeye hivi watu tunaenda tunaabudu?
Hapana.
Si haiwezekani.
Ndio.
Lazima awe na watumishi. Lazima awe na watumishi wake, na hao watumishi wake atawapa maelekezo kupitia ibada. Kaini alikuwa ni wa yule muovu. Kaini, kusoma kitabu cha Waebrania 11 anasema Kaini alikuwa ni wa yule muovu. Ndio maana ibada aliyoifanya Kaini ilikuwa ni ibada ya kupenda mwenyewe kupitia kwa shetani. Anataka muabudu Mungu kama yeye anavyokusudia, lakini ibada ile ikiwa inamwelekea shetani moja kwa moja. Kwa hiyo leo watu wamejikuta wanapeleka ibada yao wakizani wanampelekea Mungu, kumbe wanapelekea shetani mwenyewe. Nikuoneshe kitu kidogo. Hebu nisomee kitabu cha Pendo Lisilo Kifani. Nikuoneshe kitu hapa, unaweza ukashtuka, lakini kama akili yako imeshakufa ganzi, kama Paulo anazungumza, anasema wakisha kufa ganzi. Kuna watu akili zilisha kufa ganzi, hata ukisoma ukweli hashtuki. Sema hivi iko hivi. Yaani anakuwa kama anajuaga tu, shapotea, nyinyi mmepotea. Sasa yaani ukweli, lakini anajiriza, tuishi. Nyinyi msharudini, hebu rudini. Tena wewe ukirudi utakuwa mhubiri kabisa, rudi. Angalia sura ya, kuja nikupe sura. Na hisi ni sura, nataka sura inayozungumzia uasi, sio sura ya ngapi? Sura ya pili, eti. Ni sura ya kwanza. Sasa hii inaanzia sura ya tatu kabisa. Hakuna kingine. Nilikuwa naona kitabu kingine kilikuwa pale. Vizuri sana. Lazima haya mambo tuyaweke vizuri, watu waweze kuyaelewa, alafu wajue shetani anaabudiwa leo kwa namna gani, alafu tuje tuangalie ibada za kujitungia. Soma sura hiyo inayozungumzia uasi, utataja na ukurasa, wale wanaoandika waweze kuandika.
Kwa vitabu hivi vidogo ni sura ya kwanza inayosema Wasi, ukurasa wa 5 na anza aya ya kwanza.
Ehe, anasemaje?
Anasema kabla ya uasi wake mbinguni,
Ehe, kabla ya uasi wake mbinguni,
Lusifa alikuwa malaika mkuu
Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka, ambaye kwa heshima.
na aliyetukuka, ambaye kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe Lusifa kwa heshima alikuwa akimfuatia nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini leo kwa heshima tunasema anafuata nani? Anafuata Mungu Roho. Sasa ukiuliza hiyo katika Biblia na roho ya unabii, utapata kweli Mungu Roho ndiye anafuata kwa heshima.
Hapana.
Na ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote, baada ya Lusifa kuanguka, kuna malaika mwingine alichaguliwa kushikilia nafasi ambaye ni Gabrieli. Maana yake ni nini? Kuna Baba anafuata Mwana, anafuata nani?
Malaika.
Gabrieli, ambaye Gabrieli huyu malaika huyu ndani yake amebeba roho ya Mungu, roho wa Mungu kuwagawia wengine. Lakini shetani alizungumza likasema hivi, ili Bwana, nitakiinua kiti changu juu, nitafanana na aliye juu, na watu watamwabudu. Kwa hiyo leo ametengenezewa Mungu wa uongo kwanza. Huyu Mungu wa uongo shetani.
Watu wanaambiwa huyu Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye Mungu mmoja. Lakini nabii anazungumza, anasema huyu Lucifer kabla ya kuasi mbinguni alikuwa ni malaika aliyekuwa akifuatia kwa heshima, akimfuatia mwana wa Mungu. Hebu ngoja nisome kitu hapa ili tuendelee kupanua hii mada vizuri. Kuna kitu tusome hapa. Unajua kuna watu wanakimbilia nukuu, watu wanakimbilia nukuu, alafu nukuu zinakuja kukataa, ila hawaelewi kwamba nukuu zilishakataa na wanashindwa kuzielewa. Tasoma kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Kuja niangalie sura hapa ili tuweze kusoma vizuri. Kurasa wa 287. Kuna kitu hapa tuweze kukiangalia. Kuna wakati unaweza ukasema nabii huenda alikuwa amechanganyikiwa, lakini hapana, alikuwa hajachanganyikiwa. Ni sisi tu ndio hatutaki kuelewa. Ni kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Angalia sura, utasema na ukurasa, utanisomea hii aya ya mwisho ili nizungumuze kile kitu ambacho nahitaji kukisema hapa, na nitajaribu kuangalia na nukuu zingine na tutaunganisha na mafungu ili tuweze kupata maana. Taja sura.
Kitabu ni Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo sura ya 26 inayosema marafiki kwa mali ya uzalimu, ukurasa wa 292 aya ya mwisho. Anasema,
Anasemaje?
ukurasa kwa Kiingereza ni 373. Anaanza kusema jifanyeni urafiki kwa mali ya uzalimu. Kristo anasema ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Endelea tu.
Mungu na Kristo na malaika.
Sasa nataka hapo usome vizuri kwa hatua, usome haraka haraka.
Anasema
Asante.
Mungu na Kristo na malaika wote wanahudumia wenye ziki, wenye adha na wenye dhambi.
Ehe. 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 Alafu ehe. Ehe.
Jitoe nafsi yako
Jitoe nafsi yako kwa Mungu kwa ajili ya kazi hii.
kwa Mungu kwa ajili ya kazi hii. Tumia mali zake kwa ajili ya kusudi hili.
Tumia mali zake kwa ajili ya kusudi hili.
Hivyo unaingia
Ehe. Hivyo sikiliza hii pointi. Hivyo sawa. Ehe. Hivyo ehe, unaingia katika ushirika.
katika ushirika na viumbe vya mbinguni.
Sasa kumbe viumbe vya mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema hivi, kuna Mungu, Kristo na malaika. Alafu anasema kwamba tutumie mali zetu, tutumie mali zake. Hebu rudia vizuri hapo.
Anasema tumia mali zake kwa ajili ya kusudi hili.
Anasemaje? Ehe. Endelea tu.
Hivyo unaingia katika ushirika
Anasema ukifanya hivyo utakuwa unaingia katika ushirika na viumbe vya mbinguni.
na viumbe vya mbinguni.
Sasa hicho kiumbe kingine mbona hakielezwi? Tunaambiwa kuna Mungu, Kristo, malaika. Tukifanya hivyo tunaingia katika ushirika na viumbe wa mbinguni. Kiumbe kingine kinakuwa wapi? Nataka nitoe fungu moja hapa, alafu tutasoma na roho ya unabii ni kuoneshe kitu ambacho kinaweza kikatusaidia ili niweze kufumbua fumbo hili kwamba ni kwa nini huyu anatuambia Mungu, Kristo na malaika. Sawa. Kwamba huyu Mungu, Kristo na malaika, kwa nini tunaambiwa habari hizi? Nimeshakupa andiko Sasa ngoja tuangalie maandiko hapa alafu tuweze kuendelea.
Bado.
Angalia andiko hapa tuweze kulisoma, alafu tupige hatua tuweze kufungua hiyo. Kwa nini tunaambiwa Mungu, Kristo na malaika? Kwa nini tuambiwe hivyo? Ngoja tuangalie hapa. Lakini kabla ya hapo tusome kitabu cha Waebrania. Katika kitabu cha Waebrania
Ebrania.
katika kitabu cha Waebrania 1 utaanzia mstari wa 13 ili nieleze kwa nini tunaona anatajwa Mungu na Kristo na malaika, alafu atajwi Mungu, Kristo, Roho, Mungu Roho, alafu na malaika.
Na
Kwa nini nabii anataja kwa namna hiyo? Sasa Waebrania 1 anzia mstari wa 13 anasemaje?
anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote,
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume
uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
hata nitakapoweka adui chini ya nyayo zako?
Je, hao wote si roho watumikao?
Ehe. Hao wote si roho watumikao. Kwa hiyo malaika wanatambulika, sio maroho, si ni wengi? Lakini anasema je, hao si roho? Mbona anasema je, hao si maroho watumikao? Anasema je, hao si roho watumikao? Kwa hiyo nabii anapotaja akisema, au andiko linaposema kuna Baba, likataja kuna Mwana, likataja kuna Roho, nabii anakuja anasema ya kwamba kuna Baba, kuna Kristo, kuna malaika. Sasa tutaona nabii amechanganyikiwa? Hapana, anatambua ya kwamba malaika ni wahudumu wanaotuhudumia wakibeba roho na kutumwagia. Hamaanishi ya kwamba huyo Mungu Roho sasa na yeye anakuwepo hapo. Hapana. Kwa hiyo lazima tuweze kutambua kama tulivyoona Mungu wa pekee wa kweli aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi ndiye anayepaswa kuabudiwa. Na tumeona Mungu huyu ni Baba na amefanya uumbaji. Tutakapozidi kuendelea kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, Mungu atakapotupa neema tutaendelea kujifunza. Lakini nina wito, kabla sijamaliza, nina wito kwa wale wote waliosikia na kuona ya kwamba oh, hivi kumbe tulikuwa katika ibada ya kumwabudu Mungu asiyeumba mbingu na nchi. Tulikuwa katika ibada ya watu waliojitungia wenyewe. Sasa kwa kuwa nimetambua ya kwamba ibada ya kweli tunapaswa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na Mungu huyu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ni mwana wake na Roho Mtakatifu. Watu wanasema hao wanamkataga Roho, sisi tunamkataa Mungu Roho, lakini Roho Mtakatifu tunamkubali, ambaye ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo, kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 8 na ule mstari wa 9. Kama kuna mtu ametambua na kuona ya kwamba huu ndio ukweli na mimi natamani niungane na watu hawa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, basi niwaombe tusimame. Kama kuna mtu huyo amesema ya kwamba natamani na mimi niungane na watu wa Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, maana pasipo kumwabudu huyu Mungu wa pekee wa kweli tunaweza tukajikuta tunapeleka ibada zetu kwa shetani, na Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Sasa huwezi ukamwabudu Mungu usiyemjua. Kwa hiyo lazima tumtambue Mungu. Leo watu wanaambiwa ya kwamba unajua Mungu huwezi kumtambua. Ni kweli, katika akili zetu hatuwezi kumtambua Mungu, lakini tunamtambua Mungu vile alivyojifunua katika maandiko. Hakuna mwanadamu anayeweza kumtambua Mungu kwa kumchunguza isipokuwa kuwauliza mitume na manabii na Kristo. Tumemuuliza Kristo, amesema Mungu ni baba yake, na huyu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo natamani ulimwengu mzima, natamani watu wa maeneo haya yote waweze kutambua ujumbe huu, ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tumeambiwa kuna watu
Wana ujumbe wa malaika watatu, lakini hawana uzoefu. Leo kuna watu wanasema wanatangaza ujumbe wa malaika watatu, lakini ujumbe wa malaika wa kwanza wa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi wamemwacha. Lakini Mungu ni mwenye upendo, alisema atawainua watu watakaowarejeza watu katika misingi ya kweli na katika imani ya kweli, waweze kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Ninafurahi kuona watu wameweza kukubali na kusema ya kwamba tupo tayari kwa ajili ya kumwabudu huyu Mungu wa pekee wa kweli. Tunapokwenda kuomba sasa, nitapenda tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tupige magoti kwa ajili ya ombi, na niendelee kuwatia watu moyo ya kwamba watu watadharau ujumbe huu kutokana na wale wanaohubiri hawana heshima. Watu watasema kijana yule ndiye anasimama na kuhubiri ujumbe huu, ama kweli wana matengenezo, wameisha. Lakini tambua ya kwamba Mungu anatumia sauti yoyote kwa ajili ya kufikisha ukweli. Usidharau ukweli kwa kutazama kambi lilivyo, lakini nikutie moyo unayesikiliza, fuatilia ukweli huu kupitia Biblia na sio kuwatazama watu, na Mungu atakubariki. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umekubali ukweli huu uweze kuhubiriwa katika maeneo haya na watu waweze kukutambua wewe Mungu wa pekee wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Watu wamekaa katika uongo muda mrefu, wakitambua ya kwamba wewe Mungu una nafsi tatu, wakitambua ya kwamba wewe Mungu ili ukamilike lazima kuwe na kamati ya nafsi tatu. Lakini tumejifunza na kuona ya kwamba wewe Mungu wetu wa pekee wa kweli ni Mungu ambaye ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni baba yetu pia. Tunatamani kukuabudu sasa katika roho na kweli. Leo tumeangalia katika kipengele hiki, lakini tutakapoendelea kujifunza jinsi gani unahitaji tukupelekea ibada, endelea kututia nguvu na tusimame imara katika ukweli huu, licha ya kwamba kuna majaribu, licha ya kwamba kuna kejeli, lakini wewe Baba yetu utasimama pamoja na sisi kwa sababu tumeamua kusimama na kusema ukweli. Tazama hili kundi kubwa la watu, kwa wanadamu linaonekana ni dogo, lakini wewe unasema mdhambi mmoja akitubu ulimwenguni, mbinguni ni sherehe. Iweje leo watu kama 10, sherehe iliyopita kifani? Wabariki sasa watu hawa Mungu, endelea kufungua fahamu zao na uelewa wao, watoke katika mitego waliofungwa na shetani, waweze kukutambua wewe na kukuabudu. Wabariki wote waliohudhuria kambi hili, endelea kufungua fahamu zao na uelewa wao, ili sote kwa pamoja siku moja mwanao Yesu Kristo tunayemngojea kutoka mbinguni atakapokuja, tuwe miongoni mwa wale watakao kulaki. Wabariki wote waliosikiliza nje na kambi hii, endelea kuwa pamoja na wao, na wanapoendelea kusikia ukweli kupitia Roho wako, endelea kuwavuta ili siku moja waweze kuungana na watu wa Mungu kwa ajili ya kutangaza ukweli unaoonekana ni uongo katika akili za wanadamu, katika akili za wasomi, katika akili za wachungaji na watu wenye elimu kubwa. Lakini wewe umewafunulia watoto wadogo, umewafunulia vitu vinyonge ili kueleza ukweli huu. Asante Baba kwa sababu utakwenda kutenda. Mwisho huu sio mwisho wa vipindi, vipindi vitakavyoendelea, endelea kuwa pamoja na sisi, uwepo wako usitupungukie. Tusamee dhambi zetu, hilo ni jambo la muhimu. Tutakaporudi kutoka katika kambi hii, tabia yako iweze kuonekana ndani yetu, tukimwakilisha mwanao Yesu Kristo na wewe pia. Asante kwa sababu utakwenda kutenda, ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Basi Mungu hawabariki sana wale wote ambao tumekuwa tukiendelea. Sasa wakati huu ni mkabidhi mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo na maelezo zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa